Trisha, naona nakwambia unapendeza mwenzangu, na hiyo shoti umeijaza, alafu tena unaniambia umeachwa wewe.
Niliachwa.
Sasa utaachwaje wewe kwa shepu yako hiyo? Msichana unaringana maokoto yako na shepu yako mjini.
Najua hamtaamini lakini niliachwa.
Uliachwa kwa nini?
Ni tuseme mimi ndo nilimwacha.
Yaani saizi uchumi wa Kasongo wewe unaacha mtu wewe mwenye anakulisha. Trisha, sema ukweli, uliachwa ama uliacha?
Wallahi nilimwacha.
Kwa sababu gani? Tutakujua hiyo sababu.
Alikuwa yuko hivi hivi.
Yuko hivi hivi, wewe wakati ukishikana naye hukujua kwa hivi hivi.
Haa.
Lakini Trisha wewe, hapo hapo. Trisha wewe ulikuja ukakuwa na scandal na yule jamaa, mko wasichana wawili, mkakuja tena alikuwa ameacha mwingine. Sasa utatuambiaje kuwa alikuwa hivi hivi wakati ulikuwa unajua kila kitu?
Hatukuwa wawili.
Wewe tuseme tu ulikuwa unafikiria tu unaweza kumtuliza.
Mimi nilikuwa niko peke yangu.
Mbona mlikuja na yule msichana mwenye mlitoka naye Warabuni mkakuja mkakaa nyumba moja na huyo jamaa?
Hatukuwa kwa nyumba moja.
Mimi mwenyewe kuwaona.
Hangoja nikuelezee sasa hiyo story. Hatukuwa kwa nyumba moja. Mimi nilivyorudi nilikuja nikakodishiwa.
Na huyo jamaa.
Akanikodishia. Tukawa tukakaa wote. Sijui ni kinyang'arika nani, sijui ni nani, sijui ni nani akaja. Ile siku sasa mimi nikatoka nikaenda kwetu. Nikakaa kwetu. Juu singeweza hizo nini.
Oh, so huyo msichana mwingine ndo alikuja kwako sasa kwenye umekodishiwa. Mkuje mkae nyote wawili. Kwa ruhusa ya nani? Ya bwana.
Mimi si nilimwachia nikaenda kwetu.
Kwa hivyo kwa ruhusa ya bwana ndo alimkubali aje akae hapo.
Mimi sijui. Lakini kama amejileta utafukuza mtu.
Lakini mlikuwa pamoja msichana, mlikuwa marafiki, mnatengeza TikTok pamoja.
Hiyo siku yenye alikuja ndo tulifanya hizo vitu alafu mimi nikatoka.
Akakwamilia hapo sasa yeye. Seriously? Kwa hivyo wewe Trisha na uzuri wako wote ilikuwa sasa ni ubaki mkwe wasichana, mkwe wake wawili, wake wenza.
Singeweza.
But unakumbuka mpaka mkifanya series
Hiyo time nilikuwa nilienda.
kuna kitu usemi.
Hiyo time nilienda. Ndo wakati wa hiyo nini tufanye hiyo series. Ilivyoisha nikarudi nyumbani.
Na hiyo story ya kuwa mlikuwa mnalala wasichana wawili na mwanamume mmoja kwa kitanda kimoja ni uongo.
Ni uongo. Mimi hata siwezi hizo vitu.
Huwezi. Kai. Na sasa we ulivyoenda nyumbani, mbona yule mwingine baada ya muda pia akaenda alafu wewe ukajiregesha?
Si bwana alinitafuta.
Bwana alikutafuta, ukarudi kwa sababu ulikuwa bado unampenda. Unajua story ambayo mimi nilipata ni kuwa nyinyi wawili mlikuwa mmekubali kuwa wake wenza, mnaishi pamoja. And then kuna mmoja akawa ni mnafiki, mnafanya vitu alafu baadaye ndo anakuja anamwambia yule bwana. Akimwambia yule bwana sasa, yani ni kama bwana pia sasa hajui amini nani.
Ni uongo. Hiyo time mimi nilikuwa na date huyu. Mwanzo ilikuwa hivi. Tulipatana na Hamsi 2020, 2024 mwezi wa 5 nadhani. Ndo napatana na Hamsi. Lakini tulikuwa hatuja date. Tulikuwa tuko kama marafiki. Alinipata tu kwa TikTok. Juu mimi nilikuwa na date. Hiyo time naenda Warabuni nikapata bonga bonga la heartbreak. Sasa nikawa yani ile akili yangu sana nafanya chenye nitajisikia, naingia live na twerk, nazungusha kiuno.
Naam.
Sasa Hamsi alivyoona hiyo video akani inbox, akani text.
Alivyoona una twerk, kumaanisha alipenda haga.
Akani text. Lakini hakunikatia direct. Akaniambia kama inawezekana uache hicho chenye unafanya kwa mitandao. Mi nikamsikiza video. Nilimsikiza nikatoa hiyo account, nikafungua account nyingine.
Naam.
Sasa tukakaa, tukakaa, yanipigia, tuongea, yani kama friend.
Na ukumbuke alikuwa ako na yule baby mama wake tayari.
Mimi hata sijui kama alikuwa yuko naye, mimi sijui. Tuongea, yani video call hivyo hivyo. Sasa ndo akaja akanikatia sasa.
After ameachana na yule baby mama.
Mimi sijui hiyo story ya kuwa alikuwa yuko naye. Yani hapo mwanzo
No, Trisha, no, Trisha unadanganya. Tafadhali nakuomba, naomba nikukate kwa sababu ukiwa Warabuni mlikuwa mnaingia live na yule msichana mwingine mkisema kuwa mtakuja kuvunja ndoa ya yule mwanamke.
hatujafika hapo. Mimi ulinisikia nikisema?
No, but you two were friends na yule mwanamke mwingine na nyote.
Ngoja nikuje na story sasa. Sasa mimi sikuwa najua kuwa Hamsi yuko na baby mama.
Baby mama, bibi alikuwa bibi.
Sikuwa najua mimi. So alivyonikatia Hamsi, ilichukua muda mwanzo before nimpende. Juu mimi kwa akili yangu nilikuwa nasema nilikuwa nimeumizwa. Sasa nilikuwa niko na ile Niku nini, yani mtu anipigie tu aniambie nakupenda hivyo ni feel hivyo.
Yeah, okay.
Sasa nikakaa ili take long ndo nikaja nikaanza kumpenda.
But all over story zote zilikuwa all over mitandaoni, ako na baby mama mpaka wanaimbia na nyimbo Aziza na Hamsi sijui nini.
Mimi nilikuwa najua wameachana. Hiyo story ya baby mama na Hamsi nilikuwa najua wameachana.
Okay. Kwa hivyo wewe haukuwa unajua. Unajua mimi nakataa kuamini kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tunaona hizo sarakasi mnatupitisha huko online.
Wallahi. Mimi ulinipata nimeingia live nikiongea kuhusu hizo.
Mlikuwa nyote, no, wewe na yule mwingine alikuwa kiherehere. Wewe ulikuwa pale lakini si ni nyote wawili mpaka hizo stories zikatrendi, watu wakawasuta. But mlivyokuja kweli, kwa sababu inasemekana mlikuwa mnatumia, mko Warabuni lakini ile mshahara yenye mnapata mnatumia huyu jamaa.
Mimi sijawahi tumia pesa mwanaume na Hamsi hajawahi niomba pesa. Yeah.
Okay, na sasa
Lakini wajua kama unajileta na vipesa vyako, hata kama ni wewe Ruby. Ha?
Mimi nitakula.
Utakula.
Kwa hivyo yeye ndo alikuwa anakuhonga.
Hamsi hakuwa yanihonga. Lakini kuna mwenye alikuwa yuahonga.
Oh, nishaelewa sasa, alikuwa anahonga. Sasa wewe kuletewa yule mwanamke pale aje akae alafu wewe utoke uende kwa nyumba. Mbona
Sikuletewa, alikuja huyo msichana.
huyo msichana? Lakini kama alikuja.
Ni ile tu, ngoja nikwambie, ni ile tu Ruby nimefika nini Kilifi, uko wapi?
Na mbona alivyofika pale akawa mume ni huyo wako?
Siwaona mimi nilitoka. Sikuwa nataka maneno.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unachezewa shere.
Nikatoka nikaenda kwetu. Nikatoka nikaenda kwetu. Ushaelewa? Mwisho wa siku ikamshinda haya.
Kwa hivyo mambo ya threesome ni uongo kabisa.
Mimi hata sijui hiyo threesome sijui.
Sasa ilivyomshinda wewe ukabaki uko na wewe ndio umewin Tricia, kwa sababu hapa ni mambo ya kuonyeshana.
Kuonyeshana nini?
Hebu niambie kitu kizuri ambacho yani huwezi kujutia kutoka na hiyo relationship yako.
Relationship yangu. Naweza sema Hamsi mimi nilikuwa ni bad girl chini ya maji. Huwezi nione lakini mimi nilikuwa ni bad girl. Lakini alinibadilisha. Sasa nimetulia.
Kwa hivyo hapo unamshukuru, hapo wasema huwezi regret. Chengine?
Chengine amenifundisha pia kupambana na kunitia moyo.
Unajua kuna hii story ambazo zimekuwa zinaenea sana, msichana unashikwa mkono mpaka unakuwa sasa ushajulikana, umepata followers, umepata vidili, alafu unatoka yule mwanaume. Tumeona na story ya Keke na anaitwaje Smile, ne?
Huyo nini Smile, Prince Smile. Ile ni kweli by the way.
Ni kweli?
He?
Na sasa nikilinganisha na situation yako ni kama sasa after ushaanza kupata vidili vidili, jamaa umemtoka.
Yeye ndo alifanya ni kwa sababu gani? Mbona unicheat? Mbona unicheat? Na mimi sikucheat.
Lakini wewe umekaa ukijua kuwa yule jamaa ana cheat tu kawaida.
Mbona hapo mwanzo alikuwa hanicheat?
Alikucheat na nani?
Mimi siwezi ongea lakini
Unamjua mwenye alicheat naye?
Mimi simjui.
Na sasa ulijuaje amecheat?
Nilipata tu kwa simu yake.
Unajua siku hizi wanawake hawezi ondokea relationship kwa sababu eti mwanaume amecheat.
Mimi sipendi kuchitiwa. Juu nitakucheat vibaya mpaka ushangae. So afadhali nitoke.
Kwa hivyo sasa we una uhakika kabisa jamaa alicheat. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza ama ni vitu amezoea?
Mimi niliona mara ya kwanza, sijui kama alikuwa yuacheat aki hai, mimi sijui.
Na ukaondokea kabisa? Uongo ama ni kiki zenu?
Hakuna cha kiki.
Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kuwa ukichitiwa unaenda.
Sipendi kuchitiwa. Hata huyo wa kwanza alinicheat.
Na
Sikujua, ndo nikaja nikajua next. So alikuwa yanificha. Mimi huwa napenda mtu awe open. Ni kweli lakini kuna ABCD.
Ama kuna mwenzako mahali
Ama hata angedanganya aseme tu yeye ndo ananitafuta.
ananitafuta.
Huwa napenda tu mtu awe mkweli.
Kwa hivyo yeye aliadmit kuwa amekucheat.
Bado lakini mimi najua alinicheat. Unajua mtu si rahisi kukuambia kuwa ni kweli nilikucheat. Si rahisi.
Mwanaume hawezi kubali, sio rahisi. Okay. Yule ex wako mwenye unasema alikuwa amekupiga bonge la heartbreak ndo babake yule mtoto wako?
Si babake mtoto wangu.
Babake mtoto wako ako wapi?
Simjui.
Humjui babake mtoto wako?
Yuko, mimi sina shughuli na yeye.
Kwani ilikuwaje Tricia jamani, msichana mrembo wewe?
Unajua huwa kuna time hizi adolescence. Sasa mimi zilinipata tu, mimi by then niko 23. Sasa nilipokuwa form 2 ndo nikaanza hizo njia njia sasa.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya nikapata mimba.
Ilikuwa first time ama ilikuwa umezoea basi ikaku?
Ilikuwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza nilienda. Mambo yakaenda vizuri.
Ukasema chani.
Acha nirudi tena. Kurudi naye.
Ulifanyaje ulivyojua basi mimi tumbo tele?
Mwanzo sikuwa najua kwa sababu wajua ile utoto utoto. Sasa mwenyewe nasema labda imeruka, itakuja next time. Nikakaa nikakaa next time si. Haya. Mwenyewe nasema next time tena. Sikupima ujue. Nikakaa nikakaa mpaka miezi 3. Ndo najua hii basi ni mimba. Lakini chenye kilikuwa kiko, sikuwa nalala, sikuwa natema mate, sikuwa na sign yoyote ya kuwa niko na mimba. Sasa ndo najua nasikia kitu kinazunguka hivyo.
Ai ai ai, katoto.
Nikajua mimi niko na mimba. Nitafanyaje? Nikajaribu nitoe. Sijamwambia huyu bwana. Nikajaribu nitoe. Kuna zile nini za nyumbani, zile sijui wachemsha majani, sijui mkilifi.
Trisha, uko serious ulikuwa unatoa mimba?
Nilichemsha mkilifi, nikanywa wapi. Majani, sijui weke majani, sijui na nini ndani, wapi.
Shubiri.
Hivyo wapi.
Haikutoka. Alikuwa mtoto kijana huyu.
Na nilikuwa naenda shule.
We, na mimba yako.
Sasa naenda shule, naamka asubuhi.
Mbona hukwenda hospitalini kutolewa?
Ha? Sikuwa na pesa hiyo time.
Bwana hujamwambia?
Sijamwambia.
Ehe.
Haya. Sasa bwana naye alikuwa yuko shule.
High school.
Yuko high school, lakini yuko mbele yangu. Haya, mimi nilikuwa niko day school, yeye yuko boarding. Sasa sina ile ukaribu wa kuwa nimwambie, sitampata karibu mpaka shule zifungwe. Sasa naenda shule na mimba yangu, lakini hakuna mtu mwenye yajua. Juu nilibeba tu na mwili. Sasa kitambo ionyeshe tumbo, ilikuwa iko na kama miezi 7.
We.
Mama hakujui kama niko na mimba. Sasa mama alijua niko na mimba, alikuwa yuapita. Alivyokuwa yuapita akanigusa tumbo. Mwanangu, mbona ndani niko msho? Ah, kaina wasi mama. Mama akanisongelea. Akanigusa tumbo. Nani mwanangu, mbona ndani hivyo? Sasa mimi akinigusa naifinya hivi.
Kai, unaumiza mtoto.
Mimi nilikuwa nagonga. Nilikuwa nataka itoke. Sasa nalala hivyo, nafinya. Nikigonga hivi inapita huku, nikigonga hivi kanapita huku.
Ah! Ulikuwa unagonga na nini?
Wallahi. Na mkono hivi.
Mungu wangu. Trisha. Ehe, mamako akasema.
Sikuwa nataka mamangu ajue na babangu ilikuwa ni gate kali.
We. Ehe, mamako akajua hiyo siku sasa.
Mamangu akajua, lakini still nikamdanganya. Alivyoniuliza uko na hivi na hivi, sina. Ah, mbona atatumana mbona mimba mwanangu la wewe unakana. Sina mama mimi sina, nikukuha kuku. Kwani mtu hakikuha akana tumbo karendo ana mimba. Haya, mamangu akamwambia babangu. Baba akapigia simu daktari aje hapo nyumbani.
We.
Still daktari amekuja tena nikaruka. Kuulizwa una mimba sina.
Ndo hapo iko na miezi 7 unasema.
Kuna miezi 7. Una mimba sina. Nikapimwa nikapatikana niko na mimba.
Ulitandikwa.
Hata sikutandikwa. Niliongeleshwa tu nikaambiwa haya, baba mtoto mwenye alikuweka mimba ni nani? Ilikuwaje? Sikuficha, niliongea. Nikaongea kila kitu, haya akatafutwa. Sema ni kweli ni yake. Haya, lakini alikuwa yuko shule. Haya, nikalea mimba, nilienda shule, niko na mimba yangu. Mpaka siku naumwa na uchungu, nilienda shule. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni Jumatatu. Nikaenda shule, tumbo yaniuma lakini najikaza. Sitaki kutoka kwenda, yani nilikuwa sitoki kutoka, sijui niende nje, sijui nikiingia asubuhi mpaka jioni saa 12 saa 1 ndo natoka shule.
Wanafunzi wenzako walikuwa wanajua lakini.
Kuna wengine walikuwa wanajua, saa ni ile tu unaita mtu tu unamwambia mimi niko na hivi na hivi. Sasa kama unataka kitu ile unaogopa kutoka, unamwambia.
We, tena ulikuwa unashika kweli shuleni.
Nilikuwa nashika. Lakini sasa hiyo ni ya kuwa niko na mimba, niko na stress, yani nikarudi.
We, form 2 hapo.
Form 2 hapo.
Mamako hakukasirika yani vile sasa umemdanganya
Mamangu alikasirika mpaka alikuwa hakuwa anataka niwapo nyumbani. Baba ndo akasema kuwa mtoto wangu bado ni mdogo.
uondoke?
Haizi enda kwa kuolewa. Kabaki hapo nikazaa.
Nikalea mtoto wangu.
Ile familia ilikuwa imekubali uende ukaishi?
Bwana alikubali mimba ni yake, lakini baba alikataa.
We. Na sasa ulivozaa nani alikuwa anakushughulikia?
Mamangu na yani familia yangu.
Kununuliwa pampers ni babako?
Mamangu, babangu na mamangu.
We. Lakini haukuteseka?
Ah, ile tu unapitia, umezaa, nikarudi shule. Nilikuwa mgonjwa first, nikarudi shule, unyonyeshe mtoto, jioni uje unyonyeshe.
Ulikuwa how old?
Nilikuwa niko, nadhani nilikuwa naingia, nilikuwa niko 18 naenda 19.
Oh.
Wakati napata ball nilikuwa niko 17 naenda 18. Nikazaa nikiwa 18.
So haukuwa na ulizaa normal delivery? Oh, okay. Sasa mamako ndo alikuwa anakukalia na mtoto wewe ukienda shule?
Nikienda shule.
Mpaka ukamaliza?
Sikumaliza, mtoto alikuja akawa mgonjwa. Tulivyoenda hosi, madaktari wakasema mtoto yuhitaji maziwa ya mama sana. So ikabidi ni drop.
Form?
Form 2 nikienda form 3. Nika drop. Sasa ikabidi niangalie mtoto. Nikaangalia mtoto, nikaangalia mtoto. Mpaka alipofika mwaka nikamwachisha kunyonya. Nikaenda Uarabuni sasa.
Mambo ya kusoma ukaachana nayo?
Nikaacha na kusoma.
Oh, okay. Nani alikufanyia connections za Uarabuni?
Ni kulikuwa kuna maagent hapo nini.
Nani alikulipia hiyo pesa ya
Hiyo time haikuwa, tulikuwa tunaenda tu bure.
Oh, okay. Na maisha ya Uarabuni ulipofika kule?
Nilipofika kule, maisha ya Uarabuni kama kawaida tu.
Ulipata bosi mzuri?
Nilipata bosi wa kwanza. Sasa mwenye alikuja kunichukua airport ilikuwa ni mwanamke. Sasa sijui kama venye aliona niko kubwa, niko na hivi, akakataa. Nikaenda kwa bosi mwingine. Sasa bosi mwingine naye akakataa.
Mwanamke naye?
Mwanamke na bwanake, lakini ilikuwa ni kama nini, si wazee.
Ulikuwa umejaza jaza.
Sasa nikapata bosi mwingine mama na watoto wake watano, lakini mwenye yuko naye ni mmoja. Wote ni wavulana. Sasa ndo nilivyoenda hapo, haya, nafanya kazi hivyo hivyo mpaka nikarudi.
Ulikaa huko miaka mingapi?
2.
Hakuna challenges zozote ambazo ulipitia, mara umetongozwa na huyu?
Challenge ziko.
Kama gani? Tunataka hizo challenges tujue. Unaona, unajua wasichana wengi bado wanaenda huko. Sasa lazima wajue, mtu kama wewe ambao uko na experience useme.
Mi venye nilienda hapo, nilikuwa niko na huyo mama alikuwa yuko na mtoto wake mvulana last born. Lakini ni mkubwa, yuko 30 huko. Huyo hakuwa na shida. Lakini hao wengine wenye walikuwa hawako wakija sasa, kuna wawili walikuwa kuna shida.
Wanakutongoza.
Kuna mmoja kabisa alikuja paka kwa room yangu. Akaniambia niko na pesa hii na nataka.
Pesa ngapi?
Ilikuwa ni sasa kwenye niko nilikuwa twalipwa dollars 1,000.
Dola 1,000. Laki nzima hiyo. Tricia, usiniambie uliacha hiyo pesa ikaenda.
Wallahi nilikataa. Jua tulivyokuwa tuko nini, tuko huku Nairobi, tuliambiwa kuwa ukifanywa kitu kama hiyo kataa, na ukichukua kitu yote yenye ita happen, utajua mwenyewe. Na nyumba ilikuwa iko na CCTV.
We.
Sasa nilivyokataa, sasa nikawa nimeokota ugonjwa. Nitasafisha nyumba asubuhi mpaka jioni, achukue kitu amwage, niitwe nisafishe, nita arrange viti, nita arrange nyumba, yani nasota.
Serious, alikuwa anafanya makusudi?
Makusudi. Atoe manguo aangushe, niitwe niende nikunje. Hizi huu moshi wa sigara huu, hii jivujivu, atamwaga kila mahali.
We. Haukuwahi report hiyo nini kwa
Sikuwahi ongea, juu aliniambia ukiongea nitakuua.
Eh? Na wewe ukaogopa?
Nikaogopa.
Sasa ulikuwa unashinda kufanya kazi? Unavumilia?
Navumilia. Akiondoka at least, lakini akiwa.
We. Na huu muda wa TikTok kutingisha hii kutoa ulikuwa unatoa wapi?
Hiyo ni before. Juu yeye hayuko hapo, yafanya kuja like kama mwezi mmoja hivyo aende.
Mwezi mzima unashinda ukifanya kazi. We, hiyo maisha ni ngumu.
Sana.
Na pesa ulikuwa unapata ulikuwa unatumia mamako zote ama?
Pesa nilikuwa napata nilikuwa natuma nyumbani zote juu mwenye alikuwa yuko na huyo bosi wangu aliniambia kuwa yuataka namba yenye akiwa yuatuma atakuwa akitumia hiyo tu. Sasa nikampatia namba ya babangu.
Babako alikuwa anakuwekea pesa ama anatumia tu?
No, alikuwa ananiwekea. Nikimwambia hizi ni za kutumia, yuatumia, zangu yuaweka.
Mpaka ulivyorudi akakupa mwenyewe?
No, nilivyorudi kulikuwa kuna pesa yenye iko. Lakini before hapo nilitafuta, nilimwambia baba nitafutie shamba.
Akakununulia shamba? Nice. Uko wapi?
Msabaha.
Oh, okay. Ah, hiyo ni poa. Ulikaa Uarabuni muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Oh, kwa hivyo basi haujaenda kitambo. We ni mtoto kumbe, ni kweli. Sasa ndo ulivyokuja ukaona Hamsi Munga ndio atakubetha, lakini amekushika mkono.
Sana.
Umepata vidildil saa hizi Tricia uko na jina, uko na followers. Una neno gani la kumwambia?
Asante tu.
Asante. Lakini kurudi kwake urudi.
Maybe naweza rudi, sijui.
Hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi kwa sababu kuna zile video ambazo kuna mwanasiasa fulani amekuwa akifanyiwa za kampeni, ikasemekana Tricia kuna vyenye.
Wajua binadamu hawana jema. Hata sasa ni post na huyu tena watasema na date huyu.
Lakini Tricia unaposti sana, yani unabugi.
Ah, sikuwa na bugi. Ni mimi peke yangu ndo na post.
Ah, wengi, lakini mbona sasa kikulemee? Because hata bloggers wote walivyokuwa na ile story inaongelelewa wanakumulika wewe.
Ah, si mimi Nilikuwa na msupport.
Mlikuwa anawalipa mkimsupport?
Yeah, alikuwa analipa.
Pesa ngapi?
Asizoongea hapo kwa pesa, lakini alikuwa yuatulipa.
Sasa hizi umpost tena?
Na posti.
Bado contract inaendelea?
Eh, contract iko.
Mlikuwa mnalipwa kwa mwezi ama ni kwa siku mkimpost unalipwa?
Si inategemea, iweza kulipa kwa siku, saa zingine kwa siku 2, lakini ya kulipa tu.
Hiyo story ya 2K ni ya ukweli?
Ya 2K.
Ukicheka sasa najua jibu liko wapi.
Ngoja nikwambie, sisi content creators hatuna nini. Sijui nitasemaje, lakini mheshimiwa alituita. Akasema mimi nitawashika mkono. Niambieni nini na nini chenye mwataka, nitawanunulia, alafu mtakuwa mwafanya mwavitumia nyinyi wenyewe. Ushaelewa? Hakusema kuwa eti atalipa sijui 2,000 2,000. Alisema nikiwalipa 2,000 2,000 hamtafikia malengo yenu. Afadhali nichukue kama ni hizo vyombo niwaletee. Mkitaka kukodisha ni vyenu, venye mtafanya ni vyenu.
Na hizi vitu mliletewa?
Bado.
Kai!
Sasa kama kuliingia hizi maneno maneno, mtu atatoa wapi nguvu ya kutoa hizo vitu?
Maneno maneno haya 2K. Na ngoja na mbona bado mnapost wakati bado vitu hazijaletwa? Kumaanisha mnatumika.
Hatutumiki.
Mnatumika?
Hatutumiki. Kama mimi siwezi post mpaka nilipo.
Okay. Kwa hivyo sasa baada hivi vyombo hakununua akaona afadhali tu awalipe hiyo pesa.
Si hivyo. Wajua after kutokea hiyo issue, yeye mwenyewe kama alivunjika tu moyo. Akapost kidogo. Juu alisema andikeni kila kitu chenye mwataka. Halafu mnitumie. Mimi ndo nitaagiza China niwaletee.
Lakini havikuwa itimie.
Sasa hata kama ni wewe Ruby umejitolea, alafu mwisho wa siku ujipate sijui TikTok, Facebook.
Nani anatoa maneno? Because pale mlienda kama content creators, nani alitoa maneno akapeleka nje?
Ni wengi ndo walitoa. Ni wengi. Mtu anaweza create account na atoe. Utajua ni nani?
Na ni nyinyi ambao mlikuwa mko pale.
Ni sisi sisi.
Na mbona mtu afanye hivyo?
Sijui hapo sasa.
Na sasa huyu mheshimiwa alivovunjika moyo, mbona
mimi siwezi sema kuwa alivunjika moyo ama ni nini. Lakini sijui zaidi.
Kwa hivyo sasa ile kuposti sasa ni anawalipa sasa.
Ile kuposti. Mtu hawezi posti mtu bure bure.
Sasa no, unajua hatuelewani. Umesema kuwa
kuna baadhi ya watu, si content creator. Kuna baadhi ya watu.
Oh, okay. Kwa hivyo bado mko na imani ya kuwa atawasaidia?
Mimi sijui, bora tu nikiposti nikilipwa haya.
Kwa hivyo kwa kila post unaposti huwa umekula pesa? 2K.
Siwezi posti mtu na 2K mimi.
Okay. Jamani.
Hakusema eti ukiposti na kulipa 2K. Alisema instead mnipost niwalipe na niwanunulie vyombo. Hakusema eti mkiposti angesema Sijui nitaikaje hapo mahali lakini
Na hizi stori za kuwa Trisha alienda kuonekana na mheshimiwa Akiwa ni za uongo ama ni unafiki tu?
wapi? Kuonekana wapi?
Au unajua sasa nyinyi wasichana ambao mko huko ndo mnaleta hao maneno huku. Unajua sasa sisi ambao hatuko huko tunaenda tunapata hizo vitu online. Hauwezi kunilaumu kwa sababu mimi ni kitu niliona.
Wanasemaje?
Kuwa uligongwa.
Na wapi uongo?
Na tuseme angekuja akasema basi Trisha mimi na unajua mimi nataka kiti sasa wewe utakuwa first lady. Unajua vile wasichana watu wanadanganyika.
Siwezi. Mimi by the way siwezi cheat nikiwa na mtu. Siwezi cheat.
Okay. Kwa hivyo hiyo story ni ya uongo. Unasingiziwa. Na mbona mtu akusingizie Trisha?
Sijui. Ngoja nikwambie, waona hata saa hii ni post na huyu ama huyu, nitaambua tuna date. Hata saa hii nipige na mwanamume ni post, nitaambua iligongwa.
Kuna wakati ulitrend sana watu wakasema kuwa by the way naona mguu wako ni mzuri, watu tu wana overthink wakasema uko na ni watu wana overreact wakasema uko na mguu mbaya, wanakuita Madzayo. Ulichukuliaje? Because to be honest, yani ni opposite.
Mimi sikuchukulia, nilichukua tu kawaida. By the way, gari dogo haliendeshi, gari kubwa haliendeshi na miguu midogo.
Kwa hivyo ulichukulia kawaida.
Sasa hivi ningepewa viguu vidogo ningekuwaje?
Lakini walikuwa attack sana. Mpaka sasa hizi unajua hilo jina la Madzayo bado liko.
Bado liko.
Na boyfriend wakati huo alisemaje?
Nilimwambia atulie. Juu angeanza kujibu angegeukiwa yeye.
Nilisikia kuwa akaunti yako wewe huwa huyo boyfriend alikuwa anaicontrol.
Ni uongo.
Mpaka kuna wakati ulikuja ukaniandikia kitu watu wakasema si Trisha.
Ni uongo. Mimi account naitumia mwenyewe.
Ilikuwa ni wewe? Account ilijifungulia mwenyewe.
Access mwenyewe.
Si yeye mwenyewe alikufungulia. But then kuna wakati niliambiwa kuwa ni Facebook yako ilikuwa imeanza kuana unalipwa pale. Ni kweli? Hata saa hizi? Oh, okay, congratulations. Kwa hivyo wewe unafanya nini content Facebook kama kazi sasa? Okay. Pesa ngapi nyingi ambazo ushawahi earn na Facebook?
Na Facebook 36.
36K. Huo si ni mshahara hata kuliko wa Warabuni?
Ah.
Utaacha leo kweli kufanya content? Na mume amekuacha itakuwaje sasa?
Nitafanya tu mwenyewe.
Utafanya na nani?
Nitatafuta tu watu.
Kwa sababu ule jamaa ndo alikuwa anakupa content.
Ah, naweza pigia Ruby nimwambie uko wapi tufanye content.
Kwa hivyo una kiburi wewe baada ya
Sina kiburi. Sina kiburi, ni hivyo.
Nimeona kwa mabano the so called mke mwenza amepost huko TikTok anasema kuwa oh, kwani mmemfanyaje huko, nasikia anataka kurudi huko huko, uziona hizo vitu.
Asilale akaamka, Hamsi hawezi fikiria kumrudia yule mtu.
Kwa nini? Mbona wewe hujiamini wakati wewe umeachika?
Mimi najiamini. Na najua Hamsi hawezi rudia yule mtu.
Na akirudi
Haezi, hata kwa ndoto.
Kwani alimfanya nini? Wanawake kujiamini.
Haezi. Ni vijembe vyake kama yuwaekea nani.
Haezi. Sasa obviously anakuwekea wewe.
Ah, mi si babaiki mwanzo.
Na mbona wewe urafiki wako na ule msichana ulikuja ukaisha ghafla?
Venye aliachwa yeye, yeye na yeye alitaka pia mimi niachwe.
Ndio pale sasa akaanza fitina. Ah, okay. But namuona anajaribu kufanya content na yeye Vixen.
Afanye.
Sasa mnashindana sasa.
Mimi sishindani na mtu.
We.
Juu ningekuwa nashindana ningekuwa kila siku ni vijembe.
Na Hamsa akataka kurudi saa hizi.
Mimi siwezi. Arudi kwangu. Story nyingine.
Ah, utamsamehe, utamkubali. Ile salon ambapo by the way congratulations umefungua salon, nimeona unasonga watu vizuri. By the way uko na wewe unaweza kujisimamia wewe. Unafanya content na bado unasonga. Jina la ile salon imekombainiwa ni ya wewe na Hams Munga na mmeachana.
Tulifungua tukiwa tuko pamoja.
Akanunua vitu.
Tulisaidiana.
Sasa hivi mmeachana itabidi mmegawanya salon.
Ah, shauri yake.
Ha, sasa akuje pale salon aseme leo anachukua vitu zake.
Haezi.
Kwa nini?
Haezi.
Basi mko pamoja.
Ni wapi kwenye aliandika kwa salon yangu mimi na yeye?
Jina?
No, jina naweza lifuta.
Mbona hujalifuta?
Kuna sign mahali tulieka.
Ah, mbona sijui mnasema mlikubaliana, unajua wewe ndo unasema.
Ha, nitalifuta.
Uweke Trisha Salon. Biashara inaendaje?
Nenda tu vizuri, changamoto tu kidogo lakini iko vizuri.
Kila siku unapata clients.
Eh, napata.
Kwa hivyo unapata kipato cha maana.
Siwezi sema ni cha maana sana lakini sikosi.
Services zako unaweza ongea kwa mashabiki, services zako mahali huko na vitu unaofa.
Mi niko Matangoni, Matangoni Center opposite ile soko. Ndo na biashara yangu iko hapo. Saa hii siwezi sema kuwa niko na mambo na makucha, sijaeka lakini nitaeka.
Ni kusonga peke yake?
Ni kusonga tu peke yake, nauza hizo mafuta, braids.
Okay. Uko na wafanyikazi ama ni wewe peke yako ndo unasonga?
Niko na msichana wangu mmoja wa kunisaidia.
Wewe ulirealize vipi kuwa unaweza kusuka nywele?
Mimi ni kipaji tu. Lakini pia mama alinisisitiza. Mama alivyoona niko na hiyo nini, so yeye alikuwa kila wiki afungue nywele, nisonge. Sijui nisonge. Hivyo tu.
Kuna wakati ulikuwa unafanya kazi kwa Trisha Khalid, ukatupostia, tukajua huyu ashaomoka. Alafu baada ya kama wiki, sijui wiki, mwezi.
Wajua mtu huwa una learn. Una learn.
Okay.
Sasa mimi nilienda nikasoma vitu vitu, alafu nikaamua nijifungulie mwenyewe.
Unasikia vipi mashabiki wakikurushia maneno, wakikutusi, wakikwambia we ulivunja ndoa ya yule baby mama wa Hams Munga?
Sikuvunja ndoa.
Lakini watu wanasema
Mbona mwanaume ajue yuko na mke alafu akufuate? Mbona?
Na wewe si unajua kuwa ako na mke?
Mimi sikuwa najua. Nilijua mbeleni.
Na ulivyojua mbona hukuondoka?
Ha?
Trisha, nipe. Mbona hukuondoka?
Nilikuwa mimi sasa mimi nilikuwa nishampenda.
Okay. Kwa hivyo hizi matusi zote za mitandao wewe hujali?
Mimi sijali. Mwanzo ningekuwa sasa nimekonda. Sijali.
Okay. Kwa hivyo wewe hujali ukiambiwa ulivunja ndoa, wewe bora huko.
Mimi sijali. Kama ni ndoa mtu yuwavunja mwenyewe. Mwambiwa mwanamke yuwavunja ndoa yake na mikono yake miwili.
Kwa hivyo wewe hapa kwa kulaumu, kwa sababu umesema yeye alikuwa anajua ako kwa ndoa, mbona akufuate? Hapa unalaumu nani?
Mimi. Sasa kulaumiwa ni bwana. Mimi sijui kama kati yao kuna nini.
Okay.
Siwezi eleza juu si
Mshawahi kuwa na ukaribu na yule baby mama? Na hutaki kujua? Sasa vile umeachana naye, huoni utapata negativity sana kutoka kwa mafans?
Kwa nini? Mimi sina shida.
Okay. Mimi sina mengi ya kuongea, pengine wewe kama unalo la kuongeza.
Mimi chenye naweza ambia mashabiki wangu, mni support. Niko Matangoni pale Matangoni Center, opposite nini ile soko mpya, bado haijafunguliwa lakini itafunguliwa. Nawaomba mje mni support.
Hiyo ilikuwa ni time yetu pamoja na Trisha, msichana mrembo wa Kilifi jamani. Amesema kuna saloni yake pale Matangoni, tumsupport. Mimi mwenyewe nitaenda nikifungua tu hizi nywele naenda kusukwa naye pale Matangoni. Amesema opposite soko mpya. Tumpatie support na pia anaweza kufanya kazi za advertisement. Yani yeye ni influencer. Kwa hivyo guys, tumsupport msichana wetu, tumsupport aende mbali. Nawapenda, msikose kufuatilia kipindi chetu hapa The Ruby Kache Show. Bye.
Aya songerani ano usikize mambo mambo madzo ga Ruby Kache. Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache ana moro aniwo ndani ya Kuna show za Ruby Kache Show.
RK Media.